Asante sana mtazamaji, siku nyingine tena, wakati mwingine tumekutana katika County Girls Nairobi, siku aliyoifanya Bwana. Ndio siku hii tunawaona tena mabanati kwa siku nyingine. County Girls, County Girls. Siku zote wanasema Waswahili, sauti nzuri inamtoa nyoka pangoni na kumleta jukwani, na hapa ndipo tulipo. Na hivyo basi, katika utangulizi wangu upo kwenye kazi ya Wallah bin Wala, anasema katika moto wa maisha hivi: nani alaumiwe katika dunia hii duni ambapo kila mtu analilia uhuru wake na haki yake? Uhuru upo, haki ya kweli ipo. Nani anamjali? Nani asipate ajali? Kumbuka, mali bila daftari upotea bila habari. Kumbuka katika utangulizi huu ndio nakuleta kwenye kipindi hiki angalau tuweze kujua kwamba watoto hao wamejishajiisha wakaibuka na vipaji vyao, na ndio sababu wamepanda pantosha, sasa wamevuna pankwisha. Kwa mujibu wa mchakato mzima wa CBE na CBC, elimu na talanta vyote sambamba vinatembea mpororo. Chambilecho Mswahili. Watakuwa wamefanya nini baada ya kuandaliwa na walimu wao? Wanafunzi hawa hawana budi kuonesha umahiri wao, kisha wapige saluti kwa kusema kazi yao inalisha na inawapa riziki. Kumbuka kipindi hiki kinakuja kwako moja kwa moja kutoka KBC Channel 1, Sanaa ya Kiswahili. Mimi wako mtangazaji Double M Mathias Momanyi, lakini sipo peke yangu, nipo na rubani mwenzangu Rashid.
Bila shaka mtazamaji, ni ndege ambayo inapaa karibu futi 1600 kule angani kukuletea lugha sanifu ya Kiswahili. Ni Jumapili nyingine tena mtazamaji, mahali popote ulipo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba ubuheri wa siha sawia nasi hapa ndani ya studio za shule. Karibu sana kwenye kipindi cha kipekee katika janibu mbalimbali za taifa letu la Kenya. Kumbuka, runinga inayokuletea kipindi hiki ni moja tu katika taifa la Kenya, ni runinga ya baba na ya mama, ya shosho na ya guka, KBC Channel 1. Ni sanaa ya Kiswahili moja kwa moja kutoka shule ya Mabanati ya County hapa jijini Nairobi, ikiwa ni kaunti ndogo ya Starehe, ambapo ni mengi tumekuandalia. Kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Safiri nasi kwenye ndege hii ya sanaa ya Kiswahili. Mie ni mmoja wa marubani, langu jina siku zote litasalia kuwa Rashid Mkondo. Kwako Momanyi.
Asante sana mtoto wa mjomba, amekwisha nipatia tikitaka zangu, nimepokea kwenye kifua na kidari, lakini kumbuka si ende kufunga bao bila kusikia sauti ya majaji. Tuanze kwake, sauti ya Kikechi Kombo.
Safi, nashukuru sana Mathias Momanyi kati kufika hapa na kupokelewa kwa mikono miwili na walimu hawa wa idara ya Kiswahili. Nakumbuka mwanzo nikija hapa, mwalimu wa kwanza katika shule hii alikuwa ni Bwana Mdi, mwalimu mkuu na aliyekuwa mchanganuzi hodari sana wa lugha ya Kiswahili, na pia alikuwa mwalimu anafundisha Kiswahili. Kwa hivyo mimi ni jaji mmoja wa majaji ambao nitachanganua kazi ya wanafunzi katika kitengo cha Chemsha Bongo, vile vile katika kitengo cha fasihi na bunge la mwanafunzi, na tuweza kuelekeza wanafunzi panapostahiki. Kama ulivyoelezwa, jina langu ni Kikechi Kombo, mwandishi wa vitabu vya Kiswahili na pia ni mhadhiri katika chuo cha walimu. Na winga matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri ili kufikia mwisho wa kipindi hiki sote tuwe tumeelimika na kuburudika. Wama husema elimu ni mlizamu usiokauka. Nashukuru bingwa.
Asante sana. Siku zote kofi hazilii ila kwa viganja viwili na jembe halilimi pasi na kuwa na mpini. Tusikilize msaidizi wake kwa sababu ni kazi ya ujima. Asante, sauti yake Bi Makena. Karibu sana binti.
Asanti sana Momanyi kunipa fursa hii. Naitwa Mwalimu Makena na tuko katika shule hii ya kaunti ya wasichana na tumekuja kukiri kuwa Kiswahili kitukuzwe. Tumekuja kuangazia sanaa mbalimbali katika Kiswahili. Karibuni.
Asante sana wewe mtazamaji, usiweze kupata balaa, tunakuombea uweze kutazama KBC Channel 1 kipindi Sanaa ya Kiswahili. Balaa ikikupata kaa, usijifanye shujaa. Kaa ameinua gando, mtoto wa mjomba.
Bila shaka mtazamaji, ni kipindi ambacho awali ya yote lazima tuanze na wimbo wetu wa taifa la Kenya, kisha ule wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Lakini kwa sasa tuwapatie fursa wanafunzi, sakafu ni yenu kwa wimbo wa taifa na ule wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na
Sasa mtazamaji, bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, ni kipindi ambacho kina sehemu nne kuu. Sehemu yetu ya kwanza huwa ni kipaji changu. Hapa ndipo pale ambapo tunawapatia fursa wanafunzi watuonyeshe, je, wana vipaji vya kuimba, wana vipaji vya kughani au kuimba mashairi, wana vipaji vya uchoraji au wana vipaji vya kuigiza, kama utakavyoona kwenye kipindi hiki mtazamaji. Sehemu yetu ya pili, wanafunzi hujiweka katika makundi mawili, ikiwa ni kundi la kukubali na kundi la kukataa, ambapo kuna mijadala moto moto inaandaliwa kwenye sehemu yetu ya bunge la mwanafunzi. Alafu je, vichwa vyao vinakula samaki au vichwa vyao vimeoza? Tunavijaribu katika sehemu yetu ya Chemsha Bongo, ambapo tunawarushia maswali rahisi rahisi ya jinsi mambo yalivyo Kenya, Afrika na kote ulimwenguni katika sehemu mbalimbali. Tupime, je, vichwa vyao viko sawa? Kumbuka sehemu yetu ya tatu kuu ni uchambuzi wa vitabu na fasihi. Kisha mwisho kabisa wanafunzi hupata fursa ya kuweza kufanya nini? Kudansi. Lakini kwa sasa mtazamaji, sanaa inaanza, kipaji changu. Je, wanafunzi wametuandalia vipaji gani? Wanafunzi, ukumbi ni wenu, karibuni.
Adabu ni kama mali, hutumiwa maishani, muhimu kila mahali, majumbani na shuleni. Uwe nayo kila hali, ndipo uende masomoni. Mwanafunzi wa shuleni, onyesha adabu yako. Usiwe mwanajeuri kwa ndugu na majirani, yafaa uwe hodari, ufurahishe machoni, ufanye mambo mazuri, si aibu hadharani. Mwanafunzi wa shuleni, onyesha adabu yako. Beti hilo nawachia, kalamu naweka chini. Nadhani umesikia utu bora maishani, tena inasaidia binadamu maishani. Mwanafunzi wa shuleni, onyesha adabu yako.
Mtegemee cha nduguye mwisho hufa maskini. Anaweza kuwa pwangu waishie kifungoni. Haja gani niwe sugu na ukweli hadharani? Nitatoka ujingani, nitayapenda masomo. Bye bye masahibu, msipende kunigasi. Nitazisoma vitabu mitihani nipasi, nigeuke mahabubu na mtu asomuwasi. Haya yana wasiwasi yenu nyinyi hayawani. Jogoo ntamtupa na mti wake pamoja. Sitataka tapatapa, nnaitafuta tija. Hata mpige malapa hamtamrishwa makoja. Iko siku inakuja, mtakuja kuhiliki.
Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Wewe ndo nategemea, kufa kupona Baba na kutegemea, chochote kitanikatia, kuingia mbinguni utaniondolea. Wewe ndo nategemea, kufa kupona Baba na kutegemea, chochote kitanikatia, kuingia mbinguni utaniondolea. Ona Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadilikie. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo
Imekuwa sehemu yetu ya kipaji changu. Mimi napata pumziko fupi, lakini usiende mbali. Kama nilivyokuambia, sehemu yetu ya pili, Mwalimu Mathias Momanyi atarudi papa hapa na majaji wawa hawa kwenye sehemu yetu ya Bunge la Mwanafunzi na Chemsha Bongo. Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Sanaa ya Kiswahili. Nani anabisha?
Barabara, asante sana na sadakta mtazamaji. Hapa ni nyumbani na hapa ni Sanaa ya Kiswahili KBC Channel 1. Ikiwa basi unaitazama, endelea kutufuatilia katika YouTube channel KBC Channel 1, unatupata mbashara. Bila shaka ni siku nyingine tutakutana na wanafunzi hawa ili tusikilize kwenye bunge la mwanafunzi. Tunajadili kuhusu vyeti ni muhimu katika ajira za sasa. Ni kweli labda, kwa sababu kazi Kenya ama kupata ajira si mchezo. Ukikosa cheti vile vile basi itabidi basi upange jambo jingine. Kwanza kabisa wajitambulishe, jina lako nani Malkia?
Jina langu Mary Muthoni.
Asante sana mbunge Mary Muthoni kutoka kaunti ya Kiambu. Nawe?
Asante kwa fursa hii. Jina langu ni Abigail Suji.
Abigail Suji.
Suji.
Asante sana Abigail Suji kutoka kaunti ya Kakamega. Nawe?
Jina langu ni Sandra Hamete.
Sandra Hamisi Hamiti.
Hamete. Hamete.
Asante sana Sandra Hamiti kutoka kaunti ya Bungoma. Upande ule mwingine?
Jina langu ni Stasha Malesi.
Stasha Malesi. Asante sana kutoka kaunti ya Vihiga. Nawe?
Jina langu ni Leila Abdurashid.
Leila?
Abdurashid.
Barabara kabisa, Leila kutoka kaunti ya Lamu. Nawe?
Kwa majina ni Quinta Helen.
Nduta?
Quinta Helen.
Kuita Helen.
Yes.
Bila shaka toka kaunti ya Kisumu. Helen amefika. Tusikilize kutoka kwao. Wanasemaje Waswahili? Kwamba vichwa vikikaa pamoja vinawaza wazo moja. Hebu tuone, je, ni kweli kwamba vyeti ndivyo chanzo cha ajira za siku hizi? Mnapinga au mnakataa? Mnapinga au mnakubali? Mnakubali, sio? Haya, bila shaka hawa ndio shujaa jasiri, ndio hawa shujaa. Tuanze nawe Muthoni.
Asante Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii kuunga mada inayosema, je, vyeti ni muhimu katika ajira hii ya sasa? Kwa sababu waajiri wengi wanatumia vyeti kupunguza idadi ya wanaotafuta kazi. Kwa mfano, tuseme kuna tangazo la kazi la madaktari, hauwezi enda hapo unataka kuwa daktari na una cheti, lazima uwe na thibitisho kwamba wewe ni daktari.
Asante sana, makofi mpigie. Namuona mbunge hapa amesema sikubaliani naye, nakataa kata kata. Nasemaje?
Asanti sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii. Jina langu ni Stasha Malesi. Ningependa kupinga mada hii inayosema vyeti si muhimu wakati katika za ajira za kisasa, kwa sababu vile dada yangu amesema hapa, ningekataa kwa sababu kwa kuwa kuna watu wenye wana vyeti lakini wanakaa kwa nyumba kwa sababu ya kutokuwa na kazi. Lakini sasa kuna wenye hawana vyeti lakini wana uwezo wa kutafuta kazi kama zile za uchoraji. Asante.
Asante sana, tumpigie Malesi makofi. Mbunge Malesi huyo toka kaunti ya Vihiga. Twende kwake katikati hapa. Dada yetu unasemaje tena mbunge?
Asante Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii. Ningependa kutoa hoja moja ambayo inasema vyeti husaidia kuthibitisha uhalali wa taaluma fulani wa mtu wakati anapotafuta ajira. Kwa sababu ikiwa ungependa kuwa daktari na unaenda kwa mwajiri wako ili akuajiri, unapaswa kuonyesha cheti chako cha taaluma yako. Asante.
Makofi kwake binti Zuchu. Binti toka kaunti ya Lamu, mbunge unasemaje?
Vyeti si muhimu kwa sababu siku hizi ukienda kutafuta kazi wanataka kuona ujuzi wako na talanta yako, si vyeti.
Binti, naona umekataa bilikuli kwamba ikubaliki. Mbona unakataa, unasemaje? Kwa nini?
Asante sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii. Ningependa kuunga mkono mada unaosema vyeti ni muhimu katika ajira za sasa.
Katika baadhi ya kazi ni sharti la kisheria kuwa na cheti. Hivyo basi hauwezi kuajiriwa bila cheti. Kwa mfano, ukitaka kuwa daktari, itakulazimu uwe na cheti ili uwe na udhibitisho kuwa umebobea katika kazi hiyo na umesomea katika taalamu hiyo. Asante.
Asante sana, amejaribu, mpige makofi pia. Hivi kwamba hivi vyeti vina lazima? Wangapi wana ajira katika ulimwengu wa sasa? Tazama namna wanavolisha nafasi zao na jamii kutumia TikTok. Wangapi mpira kandanda nawalisha bila cheti? Unasemaje Malkia?
Asante sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii. Ningependa kupinga dadangu Sandra kwa kusema vyeti si muhimu, vyeti sio muhimu katika ajira ya kisasa kwa sababu mtu anaweza pata kazi bila vyeti katika kipande cha teknolojia, sana sana YouTube, na watu hawa hulipwa pesa mingi kama milioni baada ya wiki moja, na watu hawa ni kama Bwana Beast, tajiri wa YouTube.
Mali bila daftari hupotea bila habari. Maisha bila cheti yatakuwa namna gani? Takuja kwenu tena kwa mbunge mmoja anayejishajisha na kujiamini, mbunge Mdhoni. Wakilisha kaunti yako vizuri.
Asante sana Bwana Kinara kwa kunipa fursa hii. Ningependa kumweleza mwenzangu pale kutoka Lamu aliyesema kwamba mtu anatumia talanta yake. Unapoenda kutafuta kazi unaulizwagwa kasoro hiyo cheti ya mtihani wa kidato cha 4 ni cheti kipi kingine ulichonacho. Kwa hiyo kama una cheti kingine si rahisi kwako kupata hiyo kazi kwa haraka. Kwa hiyo lazima uwe na vyeti ili uweze kupata hiyo kazi.
Unapinga unakubali? Mpatie kwanza kabla yako. Mbunge.
Na kuna watu wenye wako na vyeti nyingi lakini hawana kazi yoyote. Na kuna wale wenye wako na wana vyeti lakini wako na kazi kubwa kubwa kama hao wenye wanauza maduka, hao wenye wako na masaluni, hao watu hawana vyeti lakini wako na kazi. Umeona?
Firi makofi kwake. Unasemaje Malesi? Mbunge toka kaunti ya Vihiga.
Si lazima mtu akuwe na vyeti ili apate kazi, kwa sababu kuna watu wengine wanatumia talenti zao kupata kazi zao ama pengine kujulikana katika hili maisha.
Gota gogo, usikilize mlio wake. Maoni yao. Wanamaliza shule za upili hivi karibuni. Cheti ni lazima ufanikishe ndoto yako. Kumbuka siku zote elimu si vitabuni. Elimu maisha kitendawili. Nikirudi tutakuwa tunazungumzia zaidi na kulizamia swala la chemsha bongo. Papa hapa tu, sanaa ya Kiswahili usipime. Kanga siku zote nenda na urembo wangu, urembo wa shani, cha mtu sikitamani. Ndio raha ya maisha siku zote. Unapokaa na watoto, unapokaa na wanafunzi, unapata maarifa toka kwao. Lakini kumbuka hata mwalimu ni mwanafunzi. Nipo hapa tuelimishane nao kwenye Chemsha Bongo. Sipo tayari kwanza kabla ya kujitambulisha kwao. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Hawa Adan.
Asante sana Hawa Adan. Binti?
Kwa majina naitwa Emali Maria.
Jina lako ni Imani. Nawe?
Kwa majina naitwa Sylvia Merrill.
Jina lako ni Sylvia Mary. Asante sana. Upande huu hakuna majina hapa, ni jina moja tu.
Kwa majina naitwa Cheka.
Jina lako ni Cheka.
Cheka Ado.
Cheka tu, cheka sote jamani. Aya, katikati pale.
Kwa majina naitwa Abigail Ndinda.
Jina langu ni Abigail. Hakuna majina. Jina lako?
Jina langu ni Diana Muli.
Asante sana Diana Muli. Mtazamaji, tunaanza moja kwa moja katika Chemsha Bongo. Naanza kwa swali la isim jamii. Naanza na sajili. Bei mia, bei mia, mia ni bei. Eleza zaidi kuhusu sajili hii.
Hiyo ni sajili ya sokoni. Inatumika pale ambapo wanabiashara wanafanya ununuzi na kuuza vitu.
Sajili hiyo ina urudiaji mwingi ili kusisitiza.
Sajili hiyo hutumia kauli fupifupi.
Barabara kabisa. Upande wenu kushoto hapa, upande wa Simba, huku ni chui. Swali ni lilo hilo, lakini mkumbo tofauti. Juma anakwenda, anakwenda, anakwenda katikati ya uwanja, anakwenda go go.
Ni sajili ya mchezoni.
Sajili ya mchezoni, taja sifa zake.
Kuna urudiaji mwingi wa maneno.
Urudiaji mwingi wa maneno,
Kuna msamiati maalumu.
msamiati maalum katika sajili hiyo, kama vile
Huyo anaenda goli.
anaenda goli,
Huhusisha kutaja kupa wachezaji nambari.
Ehe, nambari kwa mfano, sio nambari 7 mgongoni, sio?
Naam.
Mpige makofi jamani hawa wote. Mmeanza vizuri sana. Kanusha sentensi yoyote ile ukizingatia wakati, hali, mazoea. Kanusha sentensi ile yoyote ile ukizingatia wakati, hali, mazoea.
Mama hapiki.
Mama hapiki, mama hupika. Makofi wapigie. Hewala. Tambua kiwakilishi na kielezi katika sentensi hii. Sote hukimbia na Juma mara kwa mara shuleni. Sote hukimbia na Juma mara kwa mara shuleni.
Sote ni kiwakilishi, mara kwa mara ni kielezi.
Umemaliza?
Kukimbia ni kitenzi.
Shuleni ni kielezi.
Kielezi kipi?
Kielezi cha mahali.
Kielezi cha mahali. Makofi upigie. Nilikupa hiyo maksudi. Barabara kabisa. Upande wangu wa kushoto, tunga sentensi yote ile kizingatia kitenzi kishirikishi kipungufu.
Mungu si Athumani.
Mungu si Athumani. Kitenzi kishirikishi kipungufu.
Si.
Pongezi sana. Makofi mpigie. Unda majina ama unda nomino kwa kuzingatia kitenzi cha silabi moja fa.
Pau.
Bado twasema ufu, ama ningetamka pia nomino ya pili kifo. Swali la mapisi. Hapa ndipo wamesubiri sana. Katika maisha mwanadamu ana ngozi, samaki ana nini? Katika maisha mwanadamu ana ngozi, samaki wana nini?
Skelti.
Samaki kwa magamba ni kama miti kwa magome. Hii ndio siri ya maisha katika mapisi. Hatuna budi kwenda moja kwa moja kwa majaji, tusikilize kutoka kwao wanasemaje. Kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili. Haya,
Safi bingwa Mathias Momanyi katika awamu hiyo ya Chemsha Bongo na vilevile katika bunge la mwanafunzi. Hakika wanafunzi hao walioelewa swali la bunge la mwanafunzi ambapo lilikuwa ni swali la mjadala, na wapata kwamba wote wakabaini vyeti ni muhimu katika ajira ya sasa. Waliopinga wakaweza kupinga na waliounga mkono wakaunga. Wama usema kila mwamba ngoma huvutia kwake. Waliosema kwamba ni udhibitisho wa ujuzi wa elimu, kwamba lazima vyeti viwepo ndiposa mwajiri aweze kuamini kwamba amepata mafunzo rasmi na ana maarifa ya kutosha. Vile vile uwepo wa vyeti ni kigezo cha awali cha uchujaji ambapo hutumiwa na waajira kuweza kuchuja kabla ya kualika sasa ambao wale ambao wanawatazamia kuweza kupata kazi ile kwa minajili ya usaili ama kwa mahojiano ukipenda. Vile vile ni dhana ya uaminifu kwa mwajiri kwamba mfanyikazi ana viwango vya kitaaluma.
Vinavyotakikana katika kufanya kazi ile. Natumai wanafunzi pia walisema kwamba kama daktari leo ikiwa hauna cheti basi thibitisho litakuwa wapi la wewe kuweza kufanya kazi hiyo. Pia ni uthibitisho wa fursa ya kupandishwa cheo ambapo waajiri wanatumia kwa minajili ya kumpandisha mtu cheo, kwamba una cheti chako cha kiwango kipi. Vile vile katika dhana ya kumpandisha mtu mshahara. Waliopinga wakasema ujuzi wa vitendo ni muhimu na unazidi hasa kupewa nini? Wanasema kwamba ujuzi wa vitendo ndio muhimu na unazidi vyeo, kwa sababu mtu anapaswa kupewa kipaumbele katika dhana hiyo. Kwa mfano katika kitengo cha teknolojia, sanaa, ujasiriamali. Kwa hivyo mtu anahitaji tu ujuzi, bali hahitaji kuwa na vyeti. Kazi kama kubuni, uandishi na utengenezaji wa programu huhitaji mtu kuwa na ujuzi tu, na kwamba hamna mahala ambapo vyeti vinahitajika, japo labda mtu tu au amefanya kozi fulani na pia anaweza kuwa katika awamu hiyo, lakini wengi ikiwa unaweza kutekeleza wajibu huo bila shaka vyeti havihitajiki. Pia kuna ongezeko la kozi za mtandaoni ambapo watu wanafanya kozi za mtandaoni lakini hawatoi vyeti, wanakupa tu maarifa ya utekelezaji wa kazi hiyo. Kwa hivyo wanafunzi walijaribu. Na katika kitengo ya isimu jamii, natumai kuna swali la isimu jamii ambapo uliwauliza kuhusu sanaa ya michezo na sifa ambazo zinajiri katika sanaa hii, katika mradi katika isimu, katika rejista hii ama sajili hii ni kwamba kuna taharuki, sifa mojawapo inajitokeza katika sajili hiyo. Kuna mbinu rejeshi ambapo narejelea labda matukio na historia ya timu. Vile vile kuna uradidi ambapo narudia rudia baadhi ya maneno. Pia kuna chuku, yani kumwacha mtu katika hadi kuongezea ongezea baadhi ya maneno na jambo dogo kufanya kuwa kubwa zaidi, labda katika ufungaji wa goli na kadhalika. Kuna vitenzi na viweza kuwa tatizo kidogo, lakini kitenzi kishirikishi, kuna aina mbili ya vitenzi vishirikishi na kitenzi kishirikishi pungufu na vitenzi vishirikishi vikamilifu. Vipungufu huwa vina viambishi, kwa mfano si, kiti, ki, mezani. Mwanafunzi yu jikoni na kadhalika. Vile vile kuna vitenzi vingine, vitenzi halisi, kuna vitenzi vikuu, vitenzi visaitizi sambamba miongoni mwa vingine. Alafu kuna vitenzi vya silabi moja natumai viliwatiza, lakini kuna kama fala na kadhalika. Nashukuru bingwa, wanafunzi wamejaribu kulingana na uwezo wao, na pata kwamba nikiwa tunuku alama kati ya 100% ndio watunuku 65%, yani ba. Nashukuru bingwa.
Kalabanda. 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 Senyorita. Sadakta, tuende kwake binti Makena. Tusikilize anasema namna gani baada ya mwenzake kusema hivi.
Kwanza kabisa ningependa kupongeza wanafunzi, wameweza kujieleza vyema na nitaanza na mjadala. Katika mjadala waliweza kutoa hoja, kwa mfano cheti, wakaeleza sababu kama vile kuwa na kazi ya udaktari. Alafu waliopinga wakasema teknolojia inaenea siku hizi na kama vile mtandao wa kijamii huhitaji kuwa na cheti, na hapo ningewapongeza sana, wameweza kujieleza vyema. Katika Chemsha Bongo, masuala ya isimu jamii ya sajili, wameweza kueleza sajili ni gani na kutoa sababu na sifa za sajili, na hapo inaonekana kuwa wameivia sana ama wamebobea sana katika kiwango cha sajili na kiwango cha aina ya maneno, kwa mfano kielezi, kiwakilishi. Ningependa waweze kudurusu zaidi, waweze kujua kukanusha maneno, waweze kujua kuwa kielezi unaweza pata sentensi ina kielezi mbili. Kwa mfano katika mara kwa mara waliona ni kielezi na pia katika shuleni ni kielezi. Hapo ningependa waweze kuangazia zaidi. Na pia katika majibu ya maswali ambayo waliulizwa, kwa mfano wanadamu wana ngozi, nimeona wanafunzi wengi wanajua lakini hawana ujasiri, na hapo ningewaambia wanafunzi msiwe mnaogopa. Kwa mfano umempatia mwenzako aweze kusema jibu na ulikuwa na jibu, ningependa muangazie ujasiri na mmefanya kazi vyema, na ningewapatia alama 65 bado chini ya 100. Asanteni.
Tupige makofi Bi Makena. Katika maisha siku zote maisha huwa ni fumbo. Fumbo fumbiwa mjinga, mwerevu uling'amua. Lakini katika maisha pia kuna safari ya kujishindia mambo mengi zaidi.
Pata siri baada ya muda usiokuwa mrefu katika fasihi. Usiondoke. Hii ni Sanaa ya Kiswahili. Asante sana walimu wote wanaotufuatilia kwenye mtandao kwa shule mbalimbali. Asante sana Tom Kimbaraza kutoka Nakuru, anatufuatilia vizuri. Asante sana mtazamaji, siku zote kutoka siwezi toka, wanangu watateseka, baba yao katutoka, uwezi kuwahurumia. Hati nimekuonesha, kumbe hukubainisha, au wataka kubisha, mahakama kutishia. Juma mke wake na wanao ni familia iliyoajaliwa maisha ya halua na asali. Baada ya muda hali inageuka kuwa varangati mtikati. Wasemavyo Waswahili siku zote, kifo kinaambishia baba hodi. Sikujua Fahima na mama yao Maridhia wamebaki katika njia panda, hawana uwezo wa kudhibiti mali walioachiwa. Wamemkimbilia wakili, lakini wapi? Ami yao anawadhulumu kiasi cha kuwatimua kutoka kwenye shamba lao, kisha kuuza mali ya baba yao. Familia hii inaamua kurejea nyumbani. Mkosi ulioje! Mama pia anaifuata njia ya marahaba, akiwacha watoto wake mayatima. Je, watapata mali yao? Wakili anaamua kuchukua mali yote, watoto wanabaki bila chochote. Ama kweli maisha ni kitendawili. Katika kitabu cha Haki Yao, kisome usikilize namna mwandishi mtu kwao anatueleza kwa kina kuhusu kupata haki ya mtu iliyozama. Katu haki haizami. Njoo katika Sanaa ya Kiswahili tukutambue na tuchambue mwandishi wako. Asante sana mtazamaji, karibu sana katika sehemu ipendayo fasihi. Siku zote ni kioo cha jamii. Hapa ndipo wanasemezana, wanatueleza kwa kina kuhusu majibu. Jina lako nani binti?
Maida Maslayo.
Maida Masiano, asante sana. Jina lako?
Jina langu ni Valentine Mutiso.
Asante sana Valentino. Nawe?
Jina langu ni Tamira Joy.
Asante sana Tamira. Nawe vipi binti?
Jina langu ni Mercy Ochieng.
Asante sana Masi. Jina lako nani binti?
Jina langu ni Stella Maris Mutiso.
Nawe?
Jina langu ni Narmin Karim.
Asante sana binti. Twende moja kwa moja kwenye fasihi. Taja aina tatu za nyimbo katika fasihi simulizi na tueleze maana yake.
Nyimbo za kazi.
Nyimbo za kazi, nyimbo za sifo, zitumikazo kuwasifu watu kama vile viongozi, sio?
Nyimbo za sifa.
Asante sana. Nyimbo nyingine?
Nyimbo za siasa.
Siasa zinaitwaje hizo? Haya, swali nimewachia majaji. Swali la pili, katika Fadhila za Punda, huku ukirejea hadithi hii, taja ama eleza namna maudhui ya mgogoro ama migogoro yanavyojitokeza. Eleza namna maudhui ya migogoro yanavyojitokeza katika hadithi ya Fadhila za Punda.
Mgogoro wa kwanza unajitokeza pale ambapo Lilia alienda kwa ofisi ya Luka kumwona, naye Luka akamuuliza nani aliyempa ruhusa ya kukuja huko. Mgogoro unatokea hapo wakati Luka anakuja nyumbani na kumpiga Lilia.
Asante sana, makofi mpigie jamani. Unamsaidia pia? Unaweza kuongezea?
Migogoro inajitokeza pale ambapo Lilia anapigwa na mumewe Luka kwa kuwa alichelewa kufungua mlango na alijua kuwa atakuja kupokea kipigo cha mbwa mwizi.
Yu wapi kiruka njia wako? Wajua yuko wapi? Uliacha mbachao kwa msala upitao. Atakutunza nani? Maana kwako fadhila za punda ni mashuzi. Weka dondo hilo katika muktadha wake.
Hayo ni maneno ya mamake Luka.
Maneno ya mamake Luka umepata?
Anamwambia Luka
Anamwambia Luka
akiwa hospitalini pale alipopata ajali,
huyu hospitalini ni baada ya gavana Luka kuhusika kwa ajali, Na yule kiruka njia wake, sio?
Kisha kiruka njia wake alipokuja kumtembelea hospitalini na madaktari wakamwambia Hangeweza kutembea tena, hakuwahi onekana tena.
Asante sana. Mpige makofi binti. Mwenzako atueleze mbinu zinazojitokeza katika dondoo hili. Yu wapi kiruka njia wako? Wajua yuko wapi? Uliacha mbachao kwa msala upitao. Atakutunza nani? Maana kwako fadhila za punda ni mashuzi.
Swali balagha.
Swali balagha. Kwa mfano,
Atakaye kutunza nani?
Ehe, atakaye kutunza nani? Ehe. Wapi? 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 Merudiwa. Mbinu gani hiyo?
Mbinu ya takriri.
Mbinu ya takriri. Ehe. Mashuzi. Mashuzi ni daa, sio? Asante sana. Bainisha toni ya dondoo. Bainisha toni ya dondoo. Ehe.
Ni toni ya masikitisho.
Masikitiko, huzuni au majuto. Ehe. Dhihaka, dharau. Ehe. Umuhimu wa toni huu? Umuhimu wa toni?
Inatuonyesha vile wanawake wananyanyaswa na waume wao nyumbani.
Hisia ya mzungumzaji, sio? Ehe. Fafanua sifa zozote tatu za mzungumziwa. Sifa za mzungumziwa. Mzungumziwa ni nani? Luka. Ehe, sifa.
Anamtusi mkewe Lilia kuwa mwili wake anaulinganisha na nguruwe.
Anamtusi mke wake Ehe. Anaulinganisha na nguruwe, sio? Asante sana. Hapa hapa nikiendelea kumalizia.
Mwenye bidii alitia bidii na kuweza kupata nafasi ya kuwa gavana. Na pia yeye ni msaliti. Alisaliti mke wake na kupata mpango wa kando.
Asante sana. Kikai ni shairi gani?
Ni shairi lililoandikwa kwa mpangilio.
Kwa mpangilio? Bado. Shairi lenye kina kimoja, ukwapi pekee, shairi ambalo linaeleza historia ya mtu huitwaje? Shairi lenye kina kimoja, shairi lenye ukwapi pekee, na mara nyingi hutuelezea historia ya kitu, jambo au mahali. Hilo shairi linaitwaje? A. Kikwamba. B. Pindu. Cha. Mathnawi. D. Utenzi. Paza sauti.
Utenzi.
Ni shairi la utenzi. Apige makofi, amejaribu. Tunabudi kuachia hapo mpenzi mtazamaji. Kumbuka siku zote kichango ni kuchangizana. Tusikilize wanasemaje. Tuanze na Jaji Makena.
Haya, asante sana Momanyi. Ningependa kuwapongeza wanafunzi, mumeweza kujadili fasihi simulizi na katika aina za nyimbo. Natumai kila mmoja wenu ana vitabu vya fani ya fasihi simulizi. Ningependa muweze kudurusu zaidi, mwelewe nyimbo, mwelewe aina ya nyimbo. Na kuna moja alitaja nyimbo ni gani, lakini hakuweza kueleza aina ya nyimbo ama kueleza sifa. Ningependa muangazie hapo. Na katika dondoo hapo mmebobea sana, ningependa kuwapongeza. Mmeweza kutaja msemewa ni nani, anaambia nani, wakiwa wapi, na hapo mmejaribu sana. Na pale ambapo mmeambiwa mtaje methali, mmetaja, wengine wametaja methali, na hapo mmeweza kubobea vizuri. Na pia katika sifa za mzungumziwa mumeweza kutaja na kueleza, na hapo mmefanya vizuri sana. Na katika shairi ningependa muweze kudurusu shairi, muweze kujua aina ya bahari, muweze kudurusu shairi gani, ubeti, uangazie mambo ambazo zinatakikana katika shairi huru, muweze kuangazia shairi ambayo ya kiaruthi, na hapo mtaweza kubobea. Na katika Hapo katika fasihi simulizi, katika vitabu kama vile Bembea, Mapambazuko ya Machweo, njia ya kuweza kupita vitabu kama hivyo ni kuweza kusoma, na si kusoma mara ya kwanza tu, mnasoma mara tena na tena, muweze kujua wahusika, muweze kujua mbinu za lugha, na ningewapa alama 60 chini ya 100.
Makofi kwao jamani. Mwalimu Kombo Bilshwari.
Safi, nashukuru sana Mathias Momanyi katika awamu hiyo ya fasihi ambapo mpeleka wanafunzi katika kitabu hiki cha Mapambazuko ya Machweo na vile vile katika kitengo cha fasihi na fasihi simulizi na ushairi. Unapata kwamba ni kipengele muhimu ambacho kinatainiwa katika karatasi ya tatu, yani fasihi andishi. Vile katika fasihi simulizi wauliza wanafunzi kuna kuhusu aina za nyimbo. Kwa kweli wapata kwamba kuna aina nyingi za nyimbo. Mathalan kuna nyiso ambazo huimbwa jandoni, vile vile kuna mbolezi ambazo huimbwa wakati kuna msiba, kuna bembelezi au bembea ambazo huimbwa kubembeleza watoto ili waweze kutulia. Kuna sifu ambazo husifia mtu hususan nyimbo za kizalendo, labda mtu ambaye amefanya kitu cha maana katika jamii na wapata kwamba anafanya nini, wimbo huo unarejelewa ama wanaimba kwa minajili ya kumsifia mtu huyo. Kwa mfano kiongozi ambaye wapata kwamba amechangia pakubwa sana katika maendeleo ya taifa. Kwa hivyo anaweza kuimbiwa nyimbo za sifa. Vile vile kuna mapenzi, mbali na pia kuna nyimbo za hodia, wawe ama vave, alafu kuna kimai. Kuna bahari za mashairi, natumai wanafunzi pale wanahitaji kwenda kujipiga msasa mno. Ukauliza kuhusu bahari mbalimbali. Bahari ya Kikai ni bahari ambayo ina mizani 12, yani yaweza kuwa 8 au 4 au kwenye utao basi pakawepo na 8, kwenye ukwapi pakawepo na 4 na mizani 4. Ukara ni vina vya sehemu moja vinatiririka na hali vya sehemu nyingine vinabadilika kutoka ubeti moja hadi mwingine. Ukaraguni vina katika sehemu zote vinabadilika, yani kutoka ubeti moja hadi mwingine. Alafu kuna kikwamba ambapo kuna neno moja linarejelewa katika shairi nzima au kuna baadhi ya maneno ambayo yanarudiwa rudiwa. Mtiririko basi ni vina vinatiririka kutoka mwanzo hadi mwisho, yani vina vya ndani na vina vya nje vinatiririka. Pindu kuna sehemu moja, sehemu ya mwisho kwenye kipokeo hapo kwamba ndio inayotumiwa kuanza ubeti unaofuatia. Mathnawi ni shairi ambalo lina vipande viwili, yani ukwapi na utao. Sifa za Luka, Luka na sifa nyingi. Ni mhusika ambaye ni mwenye bidii. Tunaona kwamba anapopiga bidii mwanzo anakwenda pale shuleni anasoma, alafu anatia bidii anafanikiwa. Lakini pia tunaona kwamba ni lahai, anakuja anauza kanisa ya Pastor Lee. Pia ni msaliti, wapata kwamba anamsaliti mkewe. Vile vile ni mzinzi. Tunaona kwamba pale anapokwenda mkewe anapokwenda kumtafuta pale kwenye ofisi ya governor anampata na kimada au hawara. Alafu vile vile ni katili, ni mnafiki. Mbali na kuwa mnafiki ni mwenye dharau. Na tunai wanafunzi waliweza kubaini pia mbinu ambazo zilibainika. Kuna methali, usiache mbachao, kuna swala la maswali ya balagha, mbinu rejeshi, takriri, nida ambayo ilikuwa imejitokeza katika dondo hilo. Wanafunzi hakika bingwa wameweza kujaribu katika awamu hii, na natumai mwalimu ataweza kuwaelekeza ili waweze kupiga msasa. Kati ya 100%, mimi ndawapa 50%, yani cha. Nashukuru bingwa.
Amejaribu sana siku zote. Makofi kwao. Makofi kwa majaji. Baada ya kujizatiti kwao, manake mcheza kwao hutuzwa. Sina budi mpiga picha wangu aweze kuelekeza, nampa zawadi huyu binti akiwakilisha kikosi chake. Hata hivyo tusikose tu kumtuza mshindi. Siku zote tunamuhimiza, si ndio? Tumpige makofi jamani. Barabara kabisa mtazamaji, hii ni sanaa ya Kiswahili, fahari iliyoje. Muda sio mrefu nitamwalika mwenzangu Rashid Mohamed Mwamkondo aweze kuonesha mazagazaga, aweze kuonesha namna fani na densi inavyoleta riziki kwa watoto hawa. Hii ni sanaa ya Kiswahili. Wanapoondoka na vitu vyao, kumbuka tutakuwa tunafunga kazi, lakini kumbuka tungalipo.
Naam mtazamaji, baada ya kumalizana na sehemu yetu ya fasihi simulizi, karibu tena mahali popote ulipo, unaendelea kuitazama runinga ya KBC Channel 1. Kipindi hewani ni Sanaa ya Kiswahili, moja kwa moja kutoka shule ya County Girls hapa jijini Nairobi. Lakini kwa sasa mtazamaji, baada ya kuangazia sijui punda, sijui farasi, sijui nini, sijui dondoo, eleza mfanywa nini, Kikamba, matna, Kikikuyu, yote, karibu sasa kwenye sehemu yetu ya mwisho ya densi ambapo Hapo wanafunzi angalau atazikwenda kiuno kinshika hichi jamani. E bwana wewe, kwenye sehemu yetu ya dansi usicheze mbali. Hii ni sanaa ya Kiswahili. Wanafunzi, tuende kazi. Mimi nimesepa.
Anka jing jong.
Tuliandaa sherehe ya kukata na shoka.
Ah, Wolan Koda wewe.
Niko but nadai kutoka leo ni weekend, nadai kuzitoka. Nimeland location na chopa, tukirudi rima tunapanda city hoppa. We live in la vida loca, tunapiga sherehe nika tunapiga mboka, bado sijachoka. Tuliandaa sherehe ya kukata na shoka.
Kama ni bashi yako,
Tunaandaa sherehe ya kukata na shoka.
kama ni wikendi,
Tunaandaa sherehe ya kukata na shoka.
siku ya kawaida,
Tunaandaa sherehe ya kukata na shoka.
lazima itubambe.
Tunaandaa sherehe ya kukata na shoka.
Life for the party, man enough, so we out here we ballin'. She wants suck off me big toe, but that kinda nasty. If you are
Bila kupoteza masaa, jaza kitu kwa tambla, twende tukienda sana na bia zikuje mbili mbili, mlevi yotekana wawili wawili.
kama ni bashi yako,
Tunaandaa sherehe ya kukata na shoka.
kama ni wikendi,
Tunaandaa sherehe ya kukata na shoka.
siku ya kawaida,
Tunaandaa sherehe ya kukata na shoka.
lazima itubambe.
Tunaandaa sherehe ya kukata na shoka.
Where the thing taste bittersweet like peptang, hot and sweet. Alutaki Brit, niko karibu kuanguka na beat.
Karibuni kwa wahuni, mchezo uko sakafuni, ukilala unalaliwa kures labda in peace terry bull company back it up wine for me city position alafu piga po.
Kama ni bashi yako,
Tunaandaa sherehe ya kukata na shoka.
kama ni wikendi,
Tunaandaa sherehe ya kukata na shoka.
siku ya kawaida,
Tunaandaa sherehe ya kukata na shoka.
lazima itubambe.
Tunaandaa sherehe ya kukata na shoka.
Naam, barabara kabisa mtazamaji. Waswahili siku zote wanakuambia kwamba ukimkosoa mjinga atakuchukia, lakini ukimkosoa mwenye busara atakushukuru sana. Je, mtazamaji, jiulize, wewe ni mjinga ama una busara? Ashakumsi si matusi. Kila kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi kuikata mikatale ya kipindi Sanaa ya Kiswahili moja kwa moja kutoka shule ya Mabanati ya kaunti ya eneo la Starehe, kaunti ya Nairobi. Kwa hakika kimekuwa kipindi bomba bin bomba, kimekuwa kipindi kizuri kwa aina yake. Hadi Jumapili ijayo wakati sawa na huu, shule tofauti, kipindi hiki hiki, watangazaji wawa hawa, runinga hii hii, vinaitwa Vivumishi Visisitizi. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, nasema maasalam.
Asante sana mtazamaji, imekuwa ni fahari kubwa sana sote tumekutana, ndio siku aliyoifanya Bwana, tusema shukrani jazila kwake Mola na kwake Mwenyezi Mungu Allah amekwisha kutimizia nia. Tumefika mwisho, lakini si mwisho kabisa, ni mwanzo unaoanza mwisho. Chembilecho Profesa Said Ahmed Mohamed. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tushukuru management kupitia kwa mwalimu mkuu Principal Bi Ann Kimani, amefanya kazi kubwa zaidi, mapokezi safi zaidi, chakula tumepata raha zaidi, tukala tukashiba, tunasema Mwenyezi Mungu awarudishie. Pili kabisa tuwashukuru walimu wetu Bwana Peter Opio ambaye ni mkuu wa idara, ambaye pia alihakikisha kwamba ameshirikiana sako kwa bako akiwa na binti Masi Makena, bila kumsahau Bwana Michael Nzomo katika jopo la Kiswahili. Walimu ni wengi zaidi. Asante sana pia kutoka kwake Robert Omondi, imeafiki fika kuwa ushirikiano ni wa viganja viwili kukaa pamoja. Rispa Marimbich amehakikisha pia kwamba kazi ni kuntu zaidi, sote tu pamoja kama shati na ngozi. Asante sana pia wa ushirikiano mkubwa kutoka kwa wanafunzi wageni ambao ni wakufunzi Chuo Kikuu cha Nairobi. Kuna Walid na wenzake, kuna binti Kinya pale, kuna binti Kambua pale na kuna bwana mdogo pale jina lake ni Roberto. Lakini kumbuka, raha iliyoje! Kazi hii si kazi lele mama, ni kazi ya ushirikiano. Kutoka kwao mabinti hawa tunasema pongezi kwao, tupo hapo kwa ajili yao, tupo kwa sababu yao. Kumbuka hayawezi kutendeka bila wao, kwa sababu ni kupitia kwao sisi tunafanikiwa, kaumba jambo likawa umbo, kisha tukatunga tungo. Hapa ndipo tumefika mwisho, tunasema kwa heri. Wakutanao ndio tena wapatanao.
Hii ni Sanaa ya Kiswahili. Jina langu ni Mathias Momanyi. Kwa heri.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili.